Ameleta na vifaa tiba kuboresha huduma.
Katika sekta ya afya tumeweza kuongeza zahanati 12. Tumeweza kuongeza vituo vya afya 7. Tulikuwa na kituo cha afya kimoja, sasa tuna vituo vya afya 8 katika manispaa yetu. Lakini pia tulikuwa hatuna kabisa hospitali ya wilaya. Sasa tuna hospitali ya wilaya kwa ajili ya halmashauri ya manispaa ya Songea. Tumepata hospitali ya rufaa ambayo imejengwa katika kata ya Mwenge Mshindo, hospitali ambayo ina vipimo ambavyo vilikuwa vinapatikana Muhimbili tu na kuongeza vifaa tiba katika sekta ya afya. Wakati tunasherekea miaka 4 ya kukaa madarakani Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, katika jimbo la Songea mjini tunajivunia mafanikio lukuki katika miaka hii 4. Katika sekta ya elimu tumefanikiwa kuondosha kabisa upungufu wa madarasa. Wakati Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia madarakani miaka 4 iliyopita, tulikuwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 700. Sasa hivi tumeondosha tatizo hilo. Sio tu madarasa, tumejenga shule za msingi, tumejenga shule za sekondari, lakini tumejenga shule mbili maalum. Moja ni shule ya amali, tumejenga shule maalum ya Kiingereza ya Chifu Zulu Gama ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe alipata heshima ya kuja kuifungua. Lakini sasa tuko pia kukamilisha ujenzi wa shule maalumu ya michezo katika mtaa wa Pambazuko. Lakini sio tumepata bahati, kwa mara ya kwanza Songea kinajengwa chuo kikuu ambayo ni tawi la chuo cha uhasibu Arusha. Ukija kwenye miundombinu ya barabara, hivi sasa kuna ujenzi unaendelea wa kilomita 10 za lami nzito katika manispaa yetu ya Songea. Ukarabati wa barabara ya kilomita 100 kutoka hapa Songea mpaka Lutukila kwa awamu ya kwanza. Tayari watu watakaoathirika na upanuzi wa barabara hiyo wameshaanza kulipwa fidia. Pia muda wowote tunaanza ujenzi wa barabara ya kilomita 16 ya mchepuko ili kuifanya mji wetu wa Songea uweze kukabiliana na ongezeko kubwa la malori ya makaa ya mawe. Muda wowote tutasaini mkataba, process yote imekamilika. Kuna mradi wa miji 28 ambao umeasisiwa na kuletwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mradi ule umefika kwetu, umetutembelea Wanasongea mjini, tumepata neema ya mradi huo. Sasa hivi ujenzi unaendelea. Mradi huo ambao unagharimu shilingi bilioni 147.5 tayari umeshajengwa, ujenzi unaendelea na tunategemea utakamilika 2026.